Sasa basi, kama unavyonifahamu, siongei mara mbili. Onyo yangu ni mara moja. Endapo akirudia, kitakachofuata utakiona.
Latifa, usikumbuke kilichokuumiza. Utaendelea kuumia zaidi. Maana siku zote watu tunaumizwa na vitu tunavyovipenda. Cha kukushauri, kusanya nguvu na urudi kwenye hali yako ya kawaida.
Moze, lazima niumie. Yule ni mama yangu na nilimpenda licha ya yote. Nilimpenda hivyo hivyo na alivyokuwa anaumwa. Na kinachoniuma zaidi, amefia mikononi mwa mjomba. Ni bora hata angefia mikononi mwangu, ningepata lao hata neno moja tu. Nahisi na deni kubwa sana katika maisha yangu.
Latifa,
Ai Nairobi, Bolingo na ngasi. Ai Nairobi, Bolingo na ngasi. Mwaka 77 hapo ndo kwanza nimemaliza darasa la 7, nakabidhiwa ng'ombe na babu nianze kudima. Tumetoka mbali sana, tumetoka mbali kama nyuki na asali. Maisha ni safari, vigingi na ajali.
Yani,
Tupo kiongozi. Karibu tupo kiongozi. Karibu tupo.
nimekuja kumuulizia mke wako. Je, yupo?
Mke wife yupo ndani kajipumzisha, nikutie?
Ni maagizo tunaweza kukuachia. Jioni ya leo uhakikishe unaniletea mke wako. Nilale naye mpaka kesho asubuhi utakuja kumchukua.
Cha kwanza ningependa tufahamiane, maana ile siku hatukuongea muda mrefu. Kwa majina mimi naitwa Mkolosai, ni mzaliwa hapa kijijini, lakini sikuwepo kwa muda mrefu kidogo. Wewe mwenzangu sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Nurati.
Jina zuri sana. Nina kila sababu ya kusema wewe ni mrembo kuliko wanawake wote hapa kijijini. Nurati, nahitaji uwe wangu, uwe faraja yangu, na ukinikubalia nitajiona wa thamani sana katika wanaume. Nurati, nakuhitaji mama yangu.
Wavulana huko mjini wanakuwa na tabia mbaya, wakija huku wanatudanganya danganya afu wanatuharibia maisha yetu. Mimi naogopa.
kazi ya Mungu haina makosa, na alipangalo Mungu hakuna mwanadamu anaweza kulipangua. Hata ulie vipi, huwezi ukarudisha uhai wa mama yako. Naomba ufute machozi. Naomba nikuahidi kitu kimoja. Mimi nipo kwa ajili yako. Nitahakikisha furaha yako inarudi na unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Naomba inuka twende ndani ukapumzike.
Sawa. Mbona unasita kijana? Haujapenda?
Wala nimeipenda hiyo.
Sawa. Uhakikishe unafanya hivyo.
Hivi huyo mbabu tunatumia tu heshima, ni kweli mke wangu mimi Usingizi wangu mwandani nipelekee jitu. Kwanza lina sura ngumu.
Ni sawa. Na ni ukweli watu wa kijijini wanaamini sana sisi watu wa mjini tuna maisha fulani mazuri nini, ndio maana wanadanganyika. Lakini sikufichi mama yangu, mimi nimetokea kukupenda na niingie nawe kwenye mahusiano, sio kwamba nakuoa, nitakuchunguza pindi utakaponifaa ndo naweza nikakuahidi ahadi nyingi nyingi, na wala mimi sio muhuni.
Ngoja niende kwanza nyumbani. Nitakupa jibu siku nyingine.
Ni sawa, na wala mimi siwezi kulazimisha labda unipe jibu leo leo. Kajifikirie, lakini tu ukiwa unajifikiria, naomba uniwazie mema mama yangu. No. No.
Wewe bwana. Wewe bwana, nitakupa majibu bwana.
Akashaka nkono nina. Au kashakubali huyu. Hivi? Huyu tayari huyu.
Bila shaka unamfahamu huyu mjomba.
Ndio mjomba, namfahamu.
Uwepo wake hapa amekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu?
Ndiyo, bado hajakata tamaa. Na kama unavyojua ana vijisenti, ana mashamba, ana ng'ombe, ndo kila kitu hapa kijijini. Na ningekuomba mjomba ukafanya haraka, maana siku zote mchuzi wa umbwa unyweka bado wa moto.
Mjomba, hata wiki haijaisha mama tumemzika. Halafu unaniingizia habari za ndoa. Na mama kabla hajafa alinikatalia mimi nisiolewe na huyu, kwanza umri wangu hauruhusu na ni bado mdogo na siwezi kuhimili mambo ya kwenye ndoa mimi.
Nadhani umekuja kwenye ile ahadi yetu eh?
Hapana mkuu. Nimekuja tu kukusalimia. Nilikuwa around the corner.
Hata hivyo pia nimeshamaliza. Unaweza kuondoka na mke wako. Binti, binti, kijana.
Naam.
Kwa kweli nikupe sifa zako.
Masuala ya mama yameshapitwa na wakati. Tugange yajayo. Hayo mengine sasa unayoyazungumza utaenda kujifunza huko huko ukiwa kwenye ndoa yako.
Mjomba, nimesema mimi huyu hawezi kunioa. Kwanza mama alikataa, mbona mnanilazimisha? Mimi siwezi, msinichanganye bana.
Latifa, Latifa, Latifa. Usijali. Sasa unaenda wapi sasa?
Katika moja ya wanakijiji wangu wenye mke mzuri mwenye sifa tano za wanawake, basi ni mke wako. Hakika ana uzuri wa ndani, ana uzuri wa nje. Na labda tu nikwambie kitu kimoja, usisite kuniletea mara kwa mara mke wako, maana yuko tofauti sana.
Agaya, agaya. Hey, mkuu, usisite. Muda wowote ukimhitaji mke wangu nakuletea. Huyu ni wa kwako. Mimi ni kimvuli tu. We, hujamsumbua mkuu? Umejiachia mwenyewe. Umenengeneka eh? Basi sawa.
Unaweza kuondoka naye.
Sawa mkuu. Yo.
Samahani Sadiki, Kinachofanya ukimbie ni nini sasa? Unatoka kwa hasira, eh?
Hivi Jacobo, unajipigana la kunidanganya hivi sasa, hali ya kuwa kila kitu nimekisikia kwa masikio yangu mawili. Mimi sio mtoto mdogo.
Sadiki, mimi na familia yangu niko vizuri. Yule ni binti yangu. Nitayaweka sawa. Acha hizo hasira, punguza. Nina imani yatakuwa sawa.
Tambua, mimi nimeshatumia pesa zangu nyingi sana kwa ajili ya kumpata binti yako, lakini wewe naona uko nje ya makubaliano yetu.
Nipe siku 3. Na imani nitakuwa nimeshaweka kila kitu sawa. Nitakupa majibu yako.
Sawa, mimi nimekupa hizo siku 3 na nimekubaliana na wewe. Endapo ikienda tofauti, utakuja unione mimi mbaya.